Ni Abuujdawi Online TV. AJ Online TV.
Shurafa. Ama baad, Mheshimiwa Sahibu Maqam Asayid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sharif Said Albidi, waheshimiwa viongozi wote wa baraza, vitambulisho vimeshatolewa, tambue uwepo wenu kuanzia mkoa mpaka msikiti, wakuu wa taasisi mbalimbali zimetajwa zote, kina baba na kina mama, walimu wa madrasa, vijana wetu wa madrasa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa kawaida toka kwenye asili yenyewe, sisi wengine wakiwepo masayidi huwa hatutoi mawaidha. Yaani siwezi hapa nikajiita Rahambwa nikaanza kushusha aya hadithi. Umma mkubwa wa Uislamu toka asili ya mzee mwenyewe, maulidi za Said Muhammad Albidi zinajitangaza zenyewe. Watu wanaulizana Said Muhammad amefika, sakafika, wanaalikana wenyewe, na kila mtu anajua akienda kwenye maulidi ya ustadhi ataondoka na jambo jipya. Msoleni Mtume. Na hivyo ndivyo ambavyo imeendelea, kwa sababu ndio makamu wetu. Ukikaa kwenye hadhara ukamsikiliza kwa vyovyote, ukitaka utasoma, utaki utasoma, kwa sababu lazima litakuwepo jambo utastaghribu wewe. Sasa mimi kila siku naisoma Qur'an, kumbe na hili limo. Kwa wale waliokuwepo jana kwa Sheikh Muhammad Said bin al-Ashjari, tumeeleza zile harfu nne zinapatikana kwenye aya nne. Sasa hayo mambo huwezi kuyapata kama umejifanya hutaki kuja kwenye hadhara zake. Msoleni Mtume. Sayyid, kwa upande wa wageni wetu toka jana sijaona, niombe kwa unyenyekevu uridhie wageni wetu watoe salamu tupate baraka zao. Wamefuatana na wewe na wamefanya kazi kubwa kuandamana na wewe. Kuandamana na Said Jafar maana yake umeandamana na Said Muhammad Albidi. Ukiandamana na Said Muhammad Albidi umeandamana na Sheikh Said Albidi. Ukiandamana na Sheikh Said Albidi umeandamana na Sheikh Abdullah Albidi. Nenda nenda nenda, lakini mpaka utakuwa umeandamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa heshima na taadhima, niwaombe ikiwapendeza, nianze kwa ndugu yangu hapa, simame atoe salamu. Najua inawezekana labda katika kule atamwangukia, lakini furaha yangu habibu, Mwanza ilivyo, hili ni eneo jingine. Inawezekana waliohudhuria toka jana na leo hapo inawezekana wako 30 au 40. Hawa ni watu wengine. Sasa hapa tuna wageni wetu, na sisi lazima tuwakirimu, lazima tuwatambue, lazima tuwaheshimu, lazima tuwaonyeshe mapenzi yetu kwao. Naomba tutoe salamu. Kama kuna jingine litafanywa na mwenyewe bwana mkubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tutajie na jina. Tafadhali.
Fairuz bin Shamun, mudir Markaz al-Fath Madina.
Asante sana. Wa alaikum. Fairuz. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Uthman Ali, ni mwanafunzi wa Said Jafar Sadiq.
Asante. Saidi wetu salamu. Saidi toa salamu kidogo. Maki ile swali limekuwa ni timu yote hapo hiyo. Unataka kuingia ni timu ya kupiga swali. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chukua hii.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Muhammad Jafar.
Mtajua nilichokuwa nalenga. Swali mtume. Maiki nyingine kule kwa msaidie. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tafadhali. Hii timu ya Said Jafar ilikuwa ni hatari kabisa kwa maana.
Watakuwa hao tunatarajia kwenda sana. Toa salamu. Toa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jina.
Kwa majina naitwa Hussein Hamid.
Asante sana. Inawezekana usiku Sheikh Ali Nguru ndio wanatoa taarifa, sisi Sheikh Idrisa wanaweza wakaeleza kwa kusacha, lakini niliona kwa ukubwa wa hadhara hii, basi ni vizuri tuwatie wageni waliofuatana na Sayyid. Mimi nataka kusema ni dogo sana, dogo sana. Katika maajabu ni wewe kuwa kwenye haki alafu ukawa huna uthubutu, alafu wale walio kwenye batili wakawa na uthubutu. Yaani wewe uko kwenye haki, uko kwenye tarika, alafu kiongozi wako al-Imamu al-Hadhir Said Muhammad bin Sheikh Said al-Bid kaacha maqam wa sahibu al-maqam Said Jafar Sadiq bin Said Muhammad al-Bid, alafu hujiamini. Huo ndio ugonjwa tulionao masufi. Naomba tubadilike. Uislamu huu kwa tarehe yake umeenezwa kila mahala, kwa maulidi, kwa dhikri, kwa nyinyi masufi. Lakini leo nyeti mnataka muwe wanyonge kwa wale ambao waliokuja kudandia. Sio nikisema hivi nitakuwa nimekosea. Muwahabi yoyote au baadhi ya mawahabi, kama ana miaka 40, kuna uwezekano wakati anaolewa mama yake ilisoma maulidi, wakati alizaliwa ilisomwa maulidi. Huyu aliyeolewa mama yake ikasoma maulidi, huyu ambaye wakati alizaliwa ilisoma maulidi, eti leo ni kinara wa kuyapinga maulidi na kuwaona wasoma maulidi wote hawana maana. Alafu wale wasoma maulidi wenyewe wanyonge. Habibi, kumekuwa na maneno maneno kwamba watu wa tarika kazi yao ni kula wali tu. Kazi yao kula wali. Sisi Mwanza, baada ya baraka ya Imamu Rahim Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Mbindi, msingi aliyouweka ni vituo 4 mpaka 5. Aliasisi jumuiya ya kuendeleza Qur'an Tanzania kwa kuanziwa na Markazi Riyadh, Markazi Saina, Misbahul Huda, Sharif Said Albid, na akasema hamwezi kufanikiwa kama hamsomeshi. Vituo hivyo vikaanza kusomesha. Kwa wageni mliokuja, ingekuwa narudia kama Said atakubali, eneo hili ni eneo la muujiza. Mimi nimeenda Yaman na ustadhi, nimetembea miji mingi sana. Nimekwenda Hadramaut, Siun, Mukalla, Ali. Kuna maeneo unakuta hapa alisimama Sharifu. Tumepelekwa mpaka nyumba aliyozaliwa Imamu Ali al-Habshi. Ile nyumba mpaka leo imetunzwa, mama yake uchungu ulimpatia hapa, akaondoka hapa akakimbia hapa, akafika hapa akajifungua. Sheikh Gicha na Sheikh Abdul Warithi, eneo lile la nyuma kule nyuma ya msikiti walipokaa kina mama, eneo lile ni sehemu ya kujibiwa dua. Unataka hivyo hivyo, utaki acha. Ustadhi, tulikaa pale kwenye hadhara, mpaka kwenye hadhara hizi kama tukumueleza ustadhi, sio kama tunamtendea haki. Tumekaa kwenye hadhara pale, ustadhi anasema kila tukisoma hapa mvua inanyesha, hatuna mahala pa kufanyia mambo yetu. Inshallah hapo utapatikana msikiti mkubwa pale. Mnakumbuka? Mkumbuki? Wenyeji maeneo haya mnakumbuka? Sasa sisi leo tuna vyuma kama hivyo, waoga waoga. Habibi, mimi sio msemaji, niseme tu kazi unayoifanya ukija Mwanza, hakikisha unaturudisha kwenye mstari na umefanikiwa. Nilipata kuambiwa wakati wa vita vya Ghuba, Saddam Hussein anapambana na Wamarekani, ikawa wale wa majenerali wa Kimarekani wamejikusanya Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia. Yule komando wa Kiiraki akawa yuko Baghdad, lakini alipokuwa anaivuta ile siku ile ilikuwa lazima ipigwe ile kule mkutano wa makomando Wa Kimarekani. Inasemekana yule kila akivuta kwenye satellite katikati analiona kubwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswaleni Mtume. Yaani kila akivuta, yani uwezekano wa hesabu zimeshakubali kwamba ikipigwa itafika Riyadh na wale ndani hatoki mtu. Lakini hofu yake ni kwamba haya mambo ni ya kitaalamu, mambo ya kisayansi, lakini ikitokea kadari wakati hichi chuma kinakwenda, ile skadi inakwenda, alafu ikafika pale kwenye usawa wa kubwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lile bomu likadondoka pale, mimi nasimamaje mbele ya Mungu? Hofu yake ikawa kulipiga kubwa. Siku hiyo ukanusurika ule mtu. Sasa nikwambie, uwepo wako na uwepo wa Said Muhammad bin Said al-Bid al-Imam al-Hadhir, sisi sote hapa vituo vyake. Hata likitokea jambo, kuna watu fika mahali wanarudi nyuma baada ya kuliona kuba. Sasa kama sio ustadhi, msaleni Mtume. Na ndio maana ukija wewe sote tunakuja. Ombi langu ni maneno aliyosema jana Said, mahaba yasiishie mdomoni, yaende kwenye vitendo. Tumsaidie Said. Nilikuwa nawaambia jamaa, wataalamu wa suluhu baadhi yao wanasema msuluhishi akifanikiwa kuwaleta wagombanao kwenye meza moja, hata wasiongee, kukaa kwao tu, huwa amefanikiwa kwa 60%. Sasa ustadhi, sisi tukija hapa, wewe ukishakuja, waziri habaki, tuko nyumba yako, Gicha habaki, Kabeke habaki, Abdulwarith habaki, Ali Lungulu habaki, kila mtu habaki, Said Idrisa habaki, mwenetu hapa Idris Ismaili habaki, kila mtu atatoka kwa sababu nini? Kubwa. Nataka nikuahidi, nikiwa kiongozi katika mkoa wa Mwanza, tumehakikisha pia kwa baraka za Said, lakini kwa mapenzi makubwa ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir, kuifanya BAKWATA sasa kuwa ya maulidi. Kama nakosea mtaniambia. Baraza Mwanza tulifikia mahala zinasoma maulidi 2 au 3, yaani hizi kusema za baraza. Watu ambao kukata maulidi Sheikh Saba aliko pale ni Jawara Mtimba, wakati mwingine Shamsia, Asas Makongoro na wapi tena jamani. Tulipoingia watu wa tarika tukawa viongozi. Leo Sheikh Abdul Warith katika watu tunawasifu hapa mkoani ni pamoja na Sheikh wa wilaya hii. Na kwa nini asifanye hivyo? Haya mambo yako ndani ya damu yake. Leo tumeagiza BAKWATA mkoa wa Mwanza, kila hadhara, kila msikiti usome maulidi, kila kata isome maulidi, hata kama ni kwa chai isome maulidi. Na sisi tunayo ijaza ya maulidi za nyumba kwa nyumba. Watu wa maulidi kazi yao ni kula. Tumevunja hiyo hatua. Leo tunajenga vituo 7 vya afya ndani ya mkoa wa Mwanza. Mfano kituo cha Ilemela kinakaribia zaidi ya milioni 50. Tumemaliza OPD, tumepiga bati. Na sisi tumeweka style. Siku tunachimba msingi tunawaambia kwanza tunasoma maulidi. Ili wale watu wanaosema maulidi hawezi kuleta maendeleo waone. Alafu hatuchimbi msingi wala tuweke jiwe la msingi mpaka tuseme ya Nabi salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Tunaamini sisi tunaamini hiyo ndio control number. Si Mtume akasema ukimtolea salamu Mungu anarejesha nini? Alafu anafanyaje? Anaijibu ile nini? Sasa sisi kila tukichimba kituo cha afya tunajenga msingi, tunasema ya Nabii salamu alaika. Kwa hiyo tukuhakikishie habibi, Mwanza ni salama, na mahaba haya ya kumpenda ustadhi kwa yale aliyotufanyia mzee yatabakia milele. Na kwa hapa sasa unayaona wewe mwenyewe ni shahidi namna mambo yanavyorithishwa kwa watoto. Sasa tumeanza maulidi za Habshi, hakuna anayesoma nani ile Subtudura. Mkija nyinyi wenyewe mnasoma wenyewe mnagawiana. Jafari Said wenyewe hakuna anayesoma. Leo anasoma watoto miaka 7, miaka 5. Dawa imeingia. Sasa mkisikia kelele kelele msishtuke. Dawa imefanyaje? Imeingia. Naomba mseme wote, dawa imefanyaje? Mtu mmoja ananiambia, shekhe, ukitaka kumuua mbwa au kumkimbiza mbwa soma sumun bukumun umyun. Si ndio hivyo?
Wa hum la yarji'un. Lakini ukitaka kumkimbiza muwahabi, soma nini? Maulidi. Swalini Mtume. Baada ya kusema haya kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima na taadhima, nilikuwa nafasi hii niseme awali. Sasa hivi utanisamehe, nimekuchukulia dakika zako, lakini niseme wazi kwamba sisi tuko nyuma yako na mjengo unaokwenda na sisi ni wa kutujenga, wa kutuleta pamoja. Na wakati mwingine unauliza, unahangaika, unaumia tunapokwenda labda hovyo au namna gani. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanatwarika, tusimameni imara. Tuna kitabu cha Mungu, tuna sunna za Bwana Mtume, tuna wanazuoni wa hakika, tuna viongozi wacha Mungu. Tuondoe woga, tusimame kuitetea tarika, tusimame kuitetea Uislamu. Na wewe tunakushukuru kwa namna ambavyo umetushika habibi na haujatuacha. Mwenyezi Mungu akubarikie, Mungu akuhifadhi, Mungu aendelee kukuimarisha wewe na familia yako, wewe na wale wote wanaokusaidia wakawezesha safari zako, kwa kile ambacho mnakitoa kwa ajili ya kuja Mwanza na maeneo mengine ya Tanzania, basi Mwenyezi Mungu aendelee kubariki habibi. Baada ya kusema haya, naomba nirejeshe maiki kwako kwa amri yako na maelekezo yako. Assalamu alaykum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.